Mimi nawajua watu wa mpira hawana shukrani. Mimi nataka nimwambie rais wangu, watu wa mpira hawana shukrani. Yanga unaona hii wameshaanza, kuna wengine pale kalalamika Chama ana mkosi, kaja Chama ana mkosi. Umeelewa vizuri eh? Kashamsema tayari. Umeelewa? Umeona kwa Samubeto sasa hivi Zaziki. Hivi tayari kisaikolojia wanamtoa. Sasa rais wangu engineer, wewe ni rais wa mpira, watu wanataka kushusha brand yako. Na Yanga ikifanya vibaya matusi utapokea.
Do.
Watu wa mpira wavumiliagi.
Wazee wa Simba walikaa kikao kwa ajili.
Walikuvumilia watu wa mpira pale Yanga ilikopo hoe hae, wewe ndio unaitengeneza. Kwa maana sasa hivi Yanga umeitengeneza, wanachoamini wana Yanga ni kombe tu. Mimi nakwambia watakushushia brandi yako. Watu wa mpira hawana hata adabu. Wataanza kugeuka hawa, wataanza kuita media, wataanza kukutukana wewe. Ufanye kitu chochote, hakuna jambo lolote. Tusishibe mafanikio, tukashiba maendeleo tuliyopata kwa muda mfupi, tukabweteka. Tuamke wana Yanga, tusimame kidete. Tumepotea mechi mbili, haijawahi kutokea hii. Yanga iko kwenye ubora ikapotea mechi mbili, ikafungwa na yani mechi mbili, haijawahi kutokea, sijui zamani mfululizo.
Mfululizo, mfululizo. Mzee wa Kilinge sawa, hebu tumalizie na hii.
Inauma.
Dunduka na njaa, adui yako namba moja ni nani?
Dunduka na njaa. Adui yangu namba moja mimi Dunduka. Yaani kwanza nikimwona shabiki kwa mfano nikimwona shabiki wa Dunduka aka wazee kutoa kiume Simba. Nikawaona
Ah, ngoja ngoja kidogo, ngoja. Nataka nilisaishi hapo. Simba sio Dunduka, Dunduka naita wewe. Simba Sport Club na njaa. Adui yako namba moja ni nani?
Simba na njaa. Adui yangu namba moja ni Simba. Yaani mimi njaa na Simba. Adui yangu namba moja mimi ni Simba, ikiwa Yanga mimi nikiongea. Yaani njaa mimi ishukie tu. Unaelewa vizuri? Lakini Simba kukaa mbele yangu ndio adui yangu namba moja katika maisha. Kwa sababu ananinyima usingizi, anaweza kuninyima mimi kutokulala vizuri na mke wangu, anaweza akaninyima mimi, yani nisifanye jambo lolote tendo la ndoa likatumiwa kule, nikalala na mawazo nikasahau mpaka nyumba mlango wa kuingilia. Umeelewa? Kuliko njaa. Njaa naweza nikaivumilia, nikaivumilia, ninajua tu nitapata, kuliko Dunduka. Yaani Dunduka umekutana na shabiki wa Simba porini na huku anatoka yule chui au Simba mwenyewe. Huku kuna shabiki wa Simba kashika lungu. Umeelewa? Kashika lungu. Umeelewa vizuri? Huku kuna Simba au chui ananikimbiza kweli kweli. Mimi cha kwanza hapo ndo kwanza namuua shabiki wa Simba. Namuua shabiki wa Simba.
Wewe haudili na yule Simba mwenyewe wala nyoka.
Sidili na yule, yani huyu ndo mbaya. Yani ukikutana na nyoka na shabiki wa Simba, muue shabiki wa Simba kuliko nyoka. Wana haki ya kutukana na wana haki ya kukuambia neno lolote ili halipingiki na halibishiki. Ukibisha wewe mwana Yanga utakuwa wewe mpumbavu na mjinga wa akili, kwa sababu wametutundika tatu na ilikopo sio tatu, siku ile tunapigwa nne. Lile kama sio Mzize kuwahi lile goli kutumbukiza yeye, ilikuwa tunapigwa sisi nne. Katika siku katika kudhalilika na timu ndogo ndio ilikuwepo juzi kati, ilikuwa tunapigika goli 4 au 5. Umeelewa vizuri? Akisema hivyo ana haki, kwa sababu kapewa ulinzi na kapewa waganga na Simba, kapewa hela na Simba milioni 100, kapewa kila kitu, na yeye katafuta waganga na yeye na Simba kwa wametafuta waganga. Umeelewa vizuri? Na Azam wametafuta waganga, combine ikafanyika pale. Yale magoli si ya uwezo wa mpira, ni yale magoli ni nje ya uwanja. Umeelewa? Yakipatikana, likienda go. Likishambulia sisi hakuna goli, wakienda wao go. Likishambulia sisi hakuna goli. Kwa maana ni kitu ambacho kinachokuja nini? Ni kipigo zaidi ya kipigo. Na usipokaa vizuri tunaenda kudumba mechi nyingine.
Kwa sasa hivi nataka uniambie timu yoyote ikikukanda wewe, timu yoyote ikikukanda, Simba amehusika.
Sio amehusika, yani yeye kashahusika. Yani maana ni moja tu, ni kuwafungua wachezaji wetu waendelee kufunga magoli na wacheze. Mimi hii ninawapa onyo wana Yanga na rais wangu engineer na nani bodi yake yote na watu wote wa kanda, umeelewa, kanda Temeke, kanda Ilala, kanda ya Mbagala, sijui ya wapi. Umeelewa vizuri? Nawaambia ni ukweli. Kwani hili tatizo mlioni? Hili tatizo tugharimu mashindano ya klabu bingwa. Tatizo pale waso Gamondi, tatizo waso wachezaji wetu kusema yetu wameshuka chini ya kiwango. Hili tatizo lao waliokuja nalo la ubaya ubwela, wametufanyia ubaya kweli. Kwa maana hili tatizo tuamke. Mimi nawaambia jambo moja. Mambo ya nje uwanja wanayoweza wale hatari na watashirikiana nao. Sasa ikiwa wachezaji wetu wanakosa magoli namna ile, usifikirie klabu bingwa unaweza kupata nafasi hizi wanazozipata wao huku kwenye ligi kukosa magoli. Umeelewa vizuri? Kwenye klabu bingwa nafasi tatu au mbili natakiwa uzitumie. Umeelewa vizuri?
Ili usonge mbele. Sasa ikiwa wachezaji wetu hawa hawajafunguka na wanakosa nafasi namna hii, usifikirie eti kwamba klabu bingwa watabadilika, watakuwa kama chui. Yaani huko wamekuwa paka kule kwa chui. Neno hilo hakuna. Hawa wametufanyia ubaya mpaka klabu bingwa. Tusipokuwa makini, robo finali tunaweza tukaisikia kwenye bomba na kwenye mfuko wa chati. Kwa sababu vitu tulivyofanyiwa, mimi ninawaambia wana Yanga, tumefanyiwa vitu vikubwa na tupeane ushauri, na ushauri tukipeana tusikilizane. Yaani hata viongozi msikilize watu wa chini wakitoa ushauri. Umeelewa vizuri? Kama hao waliokuwepo wameshindwa, wafungue wachezaji wetu, waachane nao, watafute watu wengine. Umeelewa vizuri? Kwa sababu mpaka lini? Mpaka lini timu inacheza tu hivi? Inacheza chini ya kiwango, inazidi kucheza tu.
Yaani mpaka mtaka mishare pia karogo.
Yaani umeona siku ile anaenda hivi tu. Analala hivi tu. Umeelewa kamba? Yaani hata hajielewi. Diarra sio Diarra yule. Yaani Diarra sio Diarra. Wewe Diarra ingekuwa anafunga magoli yetu ungemsajili sisi.
Ah, inawezekana kachoka lakini.
Sio kachoka. Yaani Diarra hata golikipa anagaga kawaida ya kuchoka, kachoka. Kafika saa 8 pale, saa 9 pale na akacheza dabi mechi ya Simba na akokoa michomo ya maana. Alafu sikwambia wale Tabora. Anaagiza tu Diarra anashindwa kujiposition vizuri siku ile. Akiangalia mpira huo, yani kama mtu ambaye anayestuka kitandani. Hey, usingizi yani unamtisha, anastuka tu. Tayari upo kwenye kamba. Anastuka tu, tayari upo kule. Sasa ili jambo inabidi liangaliwe. Jamani, tutakwama mashindano ya klabu bingwa. Mimi nakwambieni ukweli. Tutakuja kukwama, tusiwe na maneno maneno. Kuna watu wanaipamba Yanga, ndio tunaipamba. Tuna wachezaji wakubwa na majina. Hawa wachezaji kweli wana majina makubwa, lakini mpira sio majina. Mpira ni vitendo, na mpira mikakati, na mpira ni mipango. Kwa maana kama hatuna mipango, basi wewe hakuna haja. Sisi mwaka huu tunaweza tukalikosa ile kombe kizembe tu. Tunaweza tukalikosa ile kombe kizembe. Hili tusipokuwa makini tunaweza tukalikosa kizembe.
Na Simba wapo kileleni sasa wanaelekea kuipata.
Na wapo kileleni na wao kwanza ukiangalia mechi za kupoteza wale walikuwa hizi mbili, lakini wamevuka mechi zile kwa mipango yao. Hatari.